Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa inayohakikisha haupitwi na kila story, kila taarifa inayohusu mastaa wako na kile unachotamani kukifahamu kuhusiana na wao, wamefanya nini, nini kinaendelea na mambo kadha wa kadha. Na leo mji umegoma kabisa kupoa tangia jioni ya jana na mambo kadha wa kadha yamekuwa yakiendelea. Sasa wanasema mtu akiwa kimya kwa muda mrefu bwana, unaweza kawa anatafuta target na engo ambayo anatamani kukufikishia ujumbe ama kukushushia dude, lakini katika mvutano wa Harmonize na Rayvanny ni kama Rayvanny alishakuwa ameandaa silaha yake mapema kabisa, ila kubwa zaidi ni huu mjadala aliyouanzisha. Of course ni kitu ambacho wengi katika tasnia, sidhani, naongea hiki toka moyoni kwamba sidhani kama kinasaidia sana kwenye upande wa game yao, kwa sababu kuna matusi mazito sana ambayo yametukanwa, siri nyingi ambazo tulikuwa tuzifahamu. Kwa mfano kama Rayvanny amezungumza mambo mengi sana ambayo hatukutarajia kama tungeyasikia leo, kisa tu ule ujumbe wa Harmonize. Sasa leo nataka nikuwekee hapa karibu yote in case ulipitwa nayo ama ulisoma lakini hukuelewa nini kilikuwa kinamaanishwa, basi leo na kuwekea yote hapa wazi wazi. Tambo za Rayvanny kwamba anamzidi Harmonize kwa pesa, pia nitakuwekea hapa hapa kwa nini ametamba hivyo. Twende sambamba mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kubonyeza maandishi yameandikwa subscribe na kugusa alama ya kengele itakayokujia, kutufollow Instagram, lakini pia kulike Facebook page yetu ya Hatua TV. Twende sambamba. Jana kama nilivyotanguliza kusema hapo awali, vijana wa Nasibu ama waliokuwa vijana wa Diamond Platnumz wametoleana uvivu kupita kawaida. Rayvanny ameandika mambo mengi, Harmonize ameandika mambo mengi vile vile. Mimi hapa nitajitahidi kukusomea kila mmoja alikuwa kwenye upande gani, lakini kwa leo acha nianze na hii ya Rayvanny kwa sababu naona ndo imezua reaction kubwa sana katika mitandao. Watu wengi wamemsikiliza, maybe kwa sababu si mtu wa interview, lakini pia si mtu wa kuzungumza mara kwa mara, na kubwa zaidi ni hii aliyozungumza kwamba yeye ana pesa nyingi zaidi kuliko ndugu yake Harmonize, lakini pia ni kwamba yeye amelipa pesa kubwa zaidi kuondoka WCB, huku wengine wakisema bado hajakamilisha mambo ya kimkataba. Kwa mfano, baada ya kuongea maneno mengi sana alisema you paid Wasafi 600 million, umelia kwenye media zote mzee. In case you don't know, I paid Wasafi 1.3 billion. Ukihisi naongeza sifuri, fuatilia au nenda Basata ukaulize na umeona nimeongea wapi. Money is nothing to me. Kikubwa heshima ndiyo kitu ninachokithamini zaidi. Ukiona siku nimeongea ujue nimekosewa heshima to the maximum. Hapa anakuja kuweka wazi kwamba Harmonize alilipa shilingi milioni 600 wakati anaondoka Wasafi, amelia kwenye media zote, lakini yeye amelipa bilioni 1.3 na hajawahi kuongea sehemu yoyote. Na kama Harmonize anahisi anaongeza sifuri, basi aende akaulize Basata ajue Rayvanny amelipa kiasi gani. Anasema pesa kwake si kitu chochote, kikubwa ni heshima na ndio kitu anachokithamini. Na kama kuna siku umemsikia anazungumza, basi ujue yamefika pomoni. Na hapa akasema lebo sio dash, kifaa kinachotumika kukalia, ndo amekitaja hapo. Spendi sana, I mean, kiungo kinachotumika mtu kukaa amekitaja hapo kwa lugha yenye ukakasi kabisa. Lakini amesema hivi ofisi zenu ziko wapi? Kwa maana Konde Gang hakuna lebo wala hakuna ofisi. Na akasema stop being on Jembe's dash bro, he own that dash label and you in general, kwamba acha kuwa katika ase lugha zilizotumika kwa Rayvanny. Jamani, Rayvanny kidogo naye jana alichafukwa vibaya mno, kwa sababu kuna matusi sana hapa, na anasema lakini kikubwa ni kwamba hacha kuwa nyuma ya Jembe ni Jembe. Pia kayataja yale yale ambayo ni kifaa I mean, ni kiungo kinachotumika kukaa, na anasema acha kukaa nyuma ya hayo ya bwana Jembe kwa sababu anakumiliki wewe pamoja na hiyo lebo. Wenzako wanakula mipepe na wanajitambua kwa maana ya bangi, wewe una kichwa yai, umeanza kuvuta ukubwani, huwezi ganja.
Ndiyo maana na kusamehe bure, stupid fish, kwamba wewe ni samaki mjinga kabisa. Anasema bangi mbili unajiona Tupac, kaa mbali na chui. Haya ni maneno ambayo Rayvanny amekuwa akiyasisitiza. Akaendelea akasema, let me be honest with you, you are not on my level musically and economically, kwamba Harmonize hayupo kwenye level za Rayvanny kabisa, si kimuziki wala si kiuchumi. Na anasema sio tuzo, sio hits, sio numbers, sio global recognition, kwamba kutambulika kimataifa, sio chochote. Uamini, fuatilia ndo utajua kuwa I'm your dash dash father. Na akasema Diamond unayemsema ndio mtu anayekufanya hadi leo upo, sababu njia rahisi uliyoona uta maintain ni kumtukana. I'm too old for that, mimi siwezi kumtukana. Anasema unaposti nyumba ya kupanga, range za mchongo, sasa njoo katika jumba langu ambayo ni yangu mwenyewe, nikufundishe jinsi ya kutengeneza pesa na kumiliki mijengo, sio nyumba isiyoisha ya Sara. You see, akaendelea kutoa hizo siri hapo. Lakini kuna ujumbe mwingine mrefu zaidi, anasema speaking about songs, Paranawe, kwamba nyimbo ambao walifanya yeye pamoja na Harmonize inaitwa Paranawe. Kwanza alianzia kwenye hii kwenye nyimbo ya pombe. Hapa akaweka kwamba ukizungumzia pombe, pombe yangu ni nyimbo kubwa zaidi ya pombe ambayo niliiandika ama nilikuwa katika huo wimbo wakati wewe unauza mitumba, mimi nilikuwa studio MJ nafanya hiyo ngoma, akimaanisha nyimbo ya Madee ambayo anaizungumzia ile pombe yangu. So ina maana yeye kipindi ambacho Madee anatoa hiyo nyimbo ya pombe yangu, yeye wakati anauza mitumba, Rayvanny alikuwa studio anaiandaa hiyo nyimbo pale MJ Records. Na anasema Mandakiwe sio yako, akaweka tusi kidogo pale. Anasema shukuru wa Sauzi. Na ukija kuzungumzia wimbo wa Paranawe, vesi nzima ulioimba nimeandika mimi, plus your song birthday, mimi nimekupa 90% ya ubunifu wangu. Ulikuwa mwanangu sana, ila siku uliokuwa unakesha polisi hadi ukaposti Insta, lengo ni fungwe miaka 30 na huku hisia, na hukuishia hapo. Kumradhi. Anasema lengo ni fungwe miaka 30 na hukuishia hapo. Ulitoa hadi machozi siku Kajala kakubali tu yamalize. Ulikuwa unapiga simu hadi kwa mawakili, kesi iende faster. Nikaona wewe ni mgese. Nilikufuta kabisa kwenye listi ya wanangu. You are dash devil, yani wewe ni shetani kabisa. Hauna roho mbaya, wewe una roho mbaya kama ulikuwa hujui na kujulisha hilo. Alafu hiyo video yako ya maumbile yako ukatumia lugha ambayo sio rafiki, akili yako yote unajua mimi ndio niliyesambaza. Mzee, uliza watu wako uliowatumia. Sina muda wa kuhangaika na wewe mzee, sina roho kama yako. Mungu ni shahidi yangu, sijawahi kudeal na video yako hata moja. Yani kwamba hajawahi kukaa na video yake hata moja. So huyo ni Rayvanny ambaye kwa kiuhalisia ni kama na yeye sasa ameamua kutupa mashambulizi yake. Kaongea vitu vingi sana na mambo mengi ni ya kutiana aibu vile vile. Ni mambo ambayo mengine yanastahili wao kuyazungumzia kwenye game, lakini mengine ni aibu kwa sababu ni matusi ambayo hatukutakiwa kuyafahamu na huenda tulikuwa tuyafahamu kabisa. Je, unadhani ni approach ambayo yuko sahihi Rayvanny kuitumia kwa ndugu yake wa zamani? Na hapa ndipo anapokuja kuwathibitishia ulimwengu kwamba hawa madogo wawili hawako sawa hata kidogo na hawawezi kuwa sawa. Unadhani ni wapi tulikwama? Ni chuki imefikia hatua hii? Miriam Odemba jana kuna kitu amekiongea alivyoingia Insta Live na baadaye akaja kaandika ni kwamba kama wanahitaji kuachia nyimbo basi waachie nyimbo zao ziende, na si kuvuana nguo, kudhalilishana. Hakuna pesa yoyote ambayo wanaweza kaitengeneza kwa kutukanana katika mitandao ya kijamii. Na ameweka wazi kabisa akasema, jamani, mbona tunashindwa kuchukua mfano ama kuiga mfano kwa ndugu zetu wa Nigeria ambao wamekuwa wana bifu za muda mrefu, lakini katika swala la kazi wanajitahidi kushirikiana na kuwa pamoja katika mambo mengi. Kwa nini sisi, kwa nini ninyi mnakuwa katika mazingira hayo ambayo kiuhalisia si rafiki Hata kidogo, kwa kuwa wanaendelea kuvutana na kufanyiana mambo ambayo si rafiki na si mazuri. Jamii inaona vipi? Je, maoni ya Miriam Odemba unayaweka katika upande gani? Acha komenti yako nami nitajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.